Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha Almannan. Jiepushe Muislam na hii sifa ya Almannan, sifa ya kuwasema watu, sifa ambayo sio nzuri. Yaani umemsaidia mtu kisha unamsema mbele za watu. Umemsaidia mtu mkakosana kidogo tu, unaanza kuyataja yale mema ambayo umemfanyia. Jiepushe na hii sifa. Ni sifa ambayo haipendezi ndugu zangu katika imani, sio sifa ya waumini. Mu'min ni yule ambaye anapomsaidia ndugu yake Muislamu alafu ikatokea wakakwazana, wakagombana, anamfichia aibu kwa yale ambayo alikuwa anamsaidia katika maisha ya dunia. Sio kwa sababu mmegombana naye tu basi mbele za watu. Kuanzia leo usiwe unakuja tena kula nyumbani, tuone utakula wapi. Subhanallah, wewe ndio umemleta duniani mpaka umwambie kwamba kama hatokuja kula kwako inaonekana atakufa. Kuanzia leo sintokulipia tena ada. Kuanzia leo ukiumwa usiwe unakuja kuniambia habari za dawa. Kuanzia leo kodi ya nyumba usiniletee, usiniambie habari za kodi ya nyumba. Pumbavu we. Kweli ndugu zangu katika imani, mmegombana kidogo tu kidogo, mmekwazana kidogo tu, mmepishana tu katika ufahamu, unatoa siri yale mema ambayo ulimfanyia, unaanza kuyaweka hadharani. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli haifai. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara katika aya ya 264 ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, enyi Waislam, la tubtilu sadaqatikum, msiharibu, msibatilishi sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kule kusimulia. Mtu amevaa kanzu, unasema mbele za watu, si unaona yule shehe yule, ile kanzu mimi ndo nimempa, nilikuwa safari nikamletea, hana kanzu. Yani ukiona zile kanzu zote anazovaa nzuri nzuri, mimi ndo nimempa. Unasema mbele ya watu. Kwa nini unafanya hivi? Unaharibu mema yako. Subhanallah. Simuona mama fulani amepita hapa amevaa joho la rangi fulani, mimi ndo nimemnunulia. Kweli kabisa, mume wake amnunuliagi nguo. La ilaha illa Allah. Isikana hana uwezo, maisha yamechenji. Sasa akaja kwako ukamnunulia, unaanza kumsimanga. Allahu akbar, Allahu akbar. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Jiepushe na sifa kama hiyo. Mu'min hapana, anajiepusha na sifa ya kuwasimanga watu. Yaani kwa sababu hana ndio unamsimanga, unamsema mbele za watu. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba watilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, Ndani ya dunia usimcheki mtu. Allah anabadili mambo, ni mzunguko. Leo kwako, kesho kwa mwingine. Leo wewe ni tajiri, haukuzaliwa wewe ni tajiri, umetafuta, Allah akakupa ukawa tajiri, lakini ulikuwa maskini. Fahamu ya kwamba utajiri wako Allah anaweza akampa mtu mwingine, yule ambaye ulikuwa unamdharau akawa tajiri, wewe ukawa maskini. Mifano tunaiona ndugu zangu katika imani, kwamba mzee fulani alikuwa tajiri, mji mzima anajulikana, alikuwa na magari, alikuwa na majumba, vyote amefilisika. Kwa hiyo isitokei ukamdharau mtu ndugu zangu katika imani kwa kile kipato ulichonacho. Unamfanyisha mtu kazi, amechoka, mtu yupo na familia, yupo na mke, yupo na watoto, anaishi kwenye nyumba ya kupanga, anafanya kazi kwako, anataraji kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala atapata riziki pale, atakula yeye pamoja na familia yake. Kama mshahara ni mkubwa, ataenda atalipa kodi ya nyumba, siku zinakwenda. Sasa unamdhulumu haki yake, kisha unamwambia kwamba sikulipi, nenda kokote unakotaka. Si unanijua, nenda kokote unakotaka, tena ukinifuatilia nitakupoteza wewe. La ilaha illa Allah. Na haki ni ya kwake, anadai, ananyimwa. Nini? Sababu mtu ana uwezo. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, usiwe na sifa kama hiyo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ndio akatukumbusha ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubthilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu, msibatilishe malipo ya sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kusimulia, kwa kusimanga, kwa udhia maudhi. Mmegombana na mtu kidogo tu basi unamfedhehesha. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya kuwaonyesha watu, si kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar. Mtu mwingine ana kasumba, ana maradhi. Ukimwomba ukiwa na shida, ukimwomba hela 10,000 anakuambia njoo kesho baada ya asiri nitakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo kesho anakuwa kwenye genge la watu wengi. Umefika pale, umesalimia. Jana ulikuwa unanitafuta, kuna neno uliniambia, ulikuwa unasemaje? Tungeenda pembeni nikakwambia mzee, we sema tu, wote ni watu tu, binadamu, wote ni wanamume, unaona aibu ya nini? Nilikuwa na shida 10,000. Anatoa mbele za watu anakupa. Yaani kuna baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala waongoze, yani hawezi akakusaidia mkiwa wawili mpaka hadharani. Na haya ni maradhi na huu ni msiba. Yule atakayefanya hayo hapati chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, watu kujiepusha na sifa kama hii. Na hadithi ya Aba Dharri radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Wenye sifa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatosema nao siku ya kiyama, wala Allah kitendo cha kuwaangalia hatowaangalia, na watakuwa na adhabu kali. Aliposema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khab, Aba Dharr akasema khabu wa khasiru man hum ya Rasulullah, wameangamia, wamekula hasara, ni wakina nani hao ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza akawataja. Mtu wa kwanza almusbil, yule mwenye kuvaa isbali, yule mwenye kuvaa nguo ndefu.
Na hapa ni wanamume, ndugu zangu katika imani. Mwanamume ambaye anavaa suruali ndefu inayovuka fundo mbili za miguu haifai, ni moja miongoni mwa mambo ya haramu na ni alkabair, ni madhambi makubwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kata nguo yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na zama tulizonazo mambo yamekuwa ni kinyume. Wanamume wanavaa nguo ndefu, wanawake wanavaa nguo fupi. Miguu ya wanawake ipo wazi, mwanamke anavaa nisfu saq. Subhanallah. Hali ya kuwa yatakiwa mwanamume avae nguo fupi, mwanamke avae nguo ndefu. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kwanza ambaye atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, yule mwenye kuvaa manguo marefu, ikiwa ni suruali, ikiwa ni kanzu. Mtu hata kikoi, mtu anavaa kikoi kinaenda kinaburuza chini, haifai ndugu zangu katika imani. Vile vile walmannan, na yule mtu ambaye anawasimanga wenzake kwa sababu ya kuwasaidia. Ana moja miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Acha kuwasimanga watu, acha kuwanyanyasa watu kutokana na kile kichache alichokupa Allah tabaraka wa taala. Walmunfiq silatahu bilhalfi alkadhib, wale wafanya biashara, mtu anauza biashara yake lakini kwa viapo vya uongo. Kama ni kwenye samaki, wallahi wallahi ndugu yangu, huu samaki nimemnunua 10,000, yaani nataka niongezee 2,000 tu nipate unga wa watoto. Anaweka kiapo mbele katika biashara yake, wakati samaki amemnunua 3,000, anasema amemnunua 10,000. Hii simu ndugu yangu, hii simu hii, yani sijaitumia muda mrefu, yani ingali mpya kabisa, kumbe ni mbovu. Wallahi simu yangu ni nzima, betri iko sawa, yani chaji masaa 24. Mwingine anakuambia chaji ya hii simu yani ni siku 3 haijazima, ameichaji ndio anakutembezea. Mtu akikupigia tu umeona chaji ni full limejaa, mtu akikupigia tu imebaki 10. Message ikiingia tu imebaki 1. Message ya pili ikiingia na simu inazima. Lakini mtu ametanguliza kiapo kwa ajili ya kuuza biashara yake. Huu ni msiba. Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru wale wafanya biashara. Kwa kweli imekuwa ni mtihani, vitu feki vimekuwa vingi ndugu zangu katika imani. Kwa nini mtu hausemi ukweli? Yule atakayenunua yule anunue ajue kwamba mimi nimenunua kitu fulani kina kasoro fulani. Lakini unakaa kimya, tena unasema uongo. Katika uongo wako unamuweka Allah tabarak wa taala mbele, unakula kiapo. Mtu akishanunua amekupa zile hela, unaingia mitini wala hauonekani tena, unahama na mji. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa watu wajiepushe na hii sifa ya almannan, sifa ya kuwasema watu kutokana na yale uliowasaidia, kuwasimanga watu. Mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani, fulani yani mwezi mzima anafuturu kwangu. Subhanallah, unamtangazia nani? Fulani yani daku huwa anakuja kuchukua kwangu. Yote ya nini hayo ndugu yangu Muislamu? Mwokope Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atunusuru kutokana na maradhi kama hayo, maradhi makubwa. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah tuepushe na sifa hizo miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Allah tuonyeshe haki tuifuate na tuonyeshe batili tuiache. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.